Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya tatu ya maombi yetu ya kufunga na kuomba. Ngoja nikupe andiko moja kwenye kile kitabu cha Matendo, sura ya 13 fungu la 2 na la 3. Maandiko yanasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga. Unaona, walikuwa wanamwabudu Bwana lakini pia walikuwa wanafunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa nini maana yake? Katikati ya kufunga na kuomba kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu anazungumza. Hata ya maombi ya siku tatu, mimi nimeona Roho wa Mungu akizungumza pamoja na mimi, lakini pia nimesikia shuhuda za watu namna ambavyo amewasaidia kwenye maombi tu haya ya siku tatu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Naomba nikualike, bado hujachelewa. Leo ni siku yetu ya mwisho, saa 11 kamili za jioni tunakutana mahali hapa, kanisa la Disciples Community Church Kisesa, Mwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi kukukaribisha ili tuweze kuomba, ili tuweze kumwabudu Bwana, na tukifanya hivyo tuna imani Roho Mtakatifu ataachilia neno kwenye maisha yako, ataachilia neno kwenye ndoa yako, ataachilia neno ndani ya mwezi wa 6, ataachilia neno kwa watoto wako, ataachilia neno katika eneo lote la maisha yako. Mungu akubariki sana na uwe na majukumu mema. Amen.